Jambo mpenzi mtazamaji wa BMTV, kwa mara nyingine tena ukiwepo nami Francis Monga Kimanga Jumanne, aliyopo nyuma ya kamera ni Genius Heri. Ni katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu, wilaya ya Kasulu, mkoani Kigoma, nchini Tanzania, ambapo ni katika ukumbi wa vijana tumebahatika kukutana na kaka, naye atakwenda kutuambia jina lake, anaitwa nani na yeye ni nani katika sanaa. Kwa nisipondi muda kabisa, labda tu nianze kwa kumuuliza mambo vipi kaka?
Ah, fresh kabisa bro.
Labda watangazaji wa BMTV wangetamani kujua jina lako, sijui unaitwa nani?
Ya, mi kwa majina naitwa Alaska au Moses, jina langu la kitofu. Ila kwa majina kabisa mzima naitwa My Dancer Alaska.
Wewe katika sanaa unajishughulisha na kazi gani?
Najishughulisha kwa kazi yangu tu ya kudensi tu kawaida.
Labda sisi tungetamani kujua tena watazamaji wa BMTV, kazi yako ya kudensi umeanza tokea mwaka gani?
Tuseme nimeanza mwaka wa 2016.
Naamini tokea 2016 mpaka sasa hivi kuna mabadiliko. Lakini pia kabla ya kujua mabadiliko, labda tu ningetamani kujua kundi lako.
Ya, mabadiliko yapo na kundi nalo linaitwa The True Boys Dancer.
Poa poa sana, tumeshukuru kwa kujua hivyo. Lakini pia unajua tokea pale ulipoanza udensa mpaka sasa hivi najua pana mabadiliko. Lakini pia sitaji kujua mabadiliko, lakini nikianza tu na changamoto ulizokumbana nazo katika kazi yako ya udensa mpaka saa hizi, ni changamoto zipi zaidi sana?
Ya, changamoto zipo kabisa, kwa maana nishaingia kwenye makundi za zaidi ya mitatu hivi. Kuna Kaila nishaingia, ya Grass Dancer nishaingia, na changamoto ambazo waza nazipitia ni zile kana kwamba eti ukienda huko hata unatumika kazi utakuta kwa bure, yani wanakulipa hela, lakini utakuta unaenda kwa ile hela ambayo unaenda kuchezea kule, utakuta wanakukata na kina wale ambao utakuta kama sio wako kule.
Kwa hiyo ina maana baada ya kuona hizo changamoto ukaamua kutoka kwenye kundi hizo na kuanzisha ya kwako eti?
Ya, ndio hivyo kabisa.
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe ndio CEO wa kundi lako?
Ya, mimi ndio CEO.
Aha. Kwa labda katika kazi zipi ambazo labda ushawahi kuzifanya ili wapenzi watazamaji wa BMTV waweze kufuatilia kazi zako na kuona kwamba labda una improve katika kipaji chako?
Ya, mimi nishafanya kazi nyingi, yani na style nyingi za kufanya. Ukitaka style za kuigiza, za mipanga nipo, style za kudansi hizi tuseme robot nipo. Ya, style nyingi tu ambazo ni kidensi lazima kila mtu afurahie. Kwa hiyo ukitaka kunipata zaidi waingie YouTube, wakiandika tu pale My Dancer Alaska watapata kazi zangu.
Kwa kwanza kabisa ni kushukuru kwa muda wako, lakini pia labda tuulize kundi yako ina wajibikaji wangapi katika kundi lako wewe kama CEO?
Ya, ina wajibikaji 9.
Shukrani sana kwa muda wako, lakini pia labda tu ni kuombe utakie TV yetu neno moja.
Ya, ni kitu kimoja tu nitawatakia maendeleo mema na mwe mnafaa kitu kwa uaminifu. So mnakuja tu kwa umbea fulani amna itakuwa sio vizuri kabisa kivile.
Na mtangazaji wa BMTV, kumbuka kwamba ulikuwa nami Francis Jumanne, aliyopo nyuma ya kamera ni Juniors, na ambapo tumetoka kujadili na kaka mambo mawili matatu kuhusu kazi yake ya udensa. Lakini kwa kumalizia kabisa ni kusi kwamba usisahau kusubscribe, kulike channel yetu na kushare ili uwepo wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Asanteni.